Kila Mtanzania ana wajibu wa kuijenga nchi yake. Hakuna mtu atakayekuja kutujengea Tanzania. Na Watanzania wote, si wa Meatu tu, Tanzania nzima, tuachane na mawazo ya kufikiria kuna wafadhili watakuja kututunzia nchi yetu. Mtegemea cha nduguye hufa hali masikini. Ninajua waziri hapa anapenda kuzungumzia uzazi wa mpango, na ndio maana mimi mambo mengine huwa sikubaliani nao. Ukupangira kubyara alama kiuli nako niyo kalebina. Ziko nchi zilipangiwa mpango wa kuzaa, leo wanajuta, wanatafuta mtu wa kuzaa katika nchi zao. Kuna nchi moja hapa sitaki kuitaja, idadi ya wazee imekuwa nyingi kuliko idadi ya vijana. Wanafikiria sasa watafanyaje katika taifa la mwanzo. Wamekuta asilimia karibu 60 wana miaka kati ya 60 na 100, na vijana hawataki kuzaa. Maana yake baada ya miaka kadhaa inayokuja taifa hilo halitakuwepo. Walipanga mpango wa kuzaazaa mmoja mmoja. Beburu wazunyaga nabuteka geto wafume kodo. Mimi nawaeleza ukweli ili tuzae zaidi, tuibiare. Mtadanganyika kwa mipango mingine ya ajabu sana. Tunachotakiwa Watanzania, tuko milioni 55, ni kuchapa kazi ili kusudi utakao wazaa uwalishe. Kama huwezi kufanya kazi, hapo ndipo uende kwenye mipango ya uzazi. Lakini kama una uwezo wa kulima shamba lako, una ng'ombe zako, amabere kaliho, amaligoto kaliho, amasunga kaliho, upanga uzazi wa ntuki. Ninawaambia hayo ndiyo mawazo yangu. Wale ambao hawafanyi kazi, wavivu wavivu, ndio wanajipangia watoto. Analima mwaka mzima na kategemea kwa mnazi kamoja, wategemea katunumbu tubili. Huyo akipanga uzazi sawa. Saa nyingine hata uzazi utakataa tu, kama ushibi ukubyara gete ukuturu ukubyara ukoyishene na tunakucheketa ntu ukubyara. Nasema uongo ndugu zangu wa Meatu? Nasema uongo? Ukubyara orole nzara, ukubyara orole nzara kirona abule rotolinga au akina mama ukomwanya omwana orole nzara amabereka kufuma. Huo ndio ukweli. Sasa mimi ninachowaomba ndugu zangu, mbele ya waziri wa afya ambaye anazungumzaga sana mambo ya kucontrol uzazi, limeni, fanyeni kazi. Ukiwa na chakula cha kutosha, zaa. Inawezekana mtasikia kesho watapinga mno. Watu wameshaingizwa mawazo ya ajabu katika nchi. Wewe wangu ulengosha ukazunya kujosurwa. Wasulia kamba wasuli ng'ombe ni wewe wakasulwa angu uzazi wa mpango. Ninawaambia haya ni mawazo yangu, inawezekana yasiwafurahishe sana watu, lakini ni lazima niwaambie ukweli. Mlinichagua kwa ajili ya kuambia ukweli. Mimi Ulaya nimekaa, ninafahamu madhara ya kutokuzaa. Nimekaa Ulaya, ninawaeleza yale ninayoyajua. Kwa hiyo mashauri haya mengine tuyakubali, lakini mengine tuyafikirie. Tutumie tekniki ya mzee mmoja anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ukiambiwa changanya na zambayuwayu, changanya na zako, mueleze, lakini na yenu muyachanganye. Usipozaa ukupandikana na labateni. Ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli, lakini kuzaa ni muhimu, ni muhimu. Mara ja majira, wewe mfura hivi ya majira, no wewe nangu wipangira majira. Hero maza.